Wakati na wenyewe ukipita umepita, uweze kurudi 2002. Ukweli kweli? Wewe hapa waza tu masuala ya 2050 huko. Ukweli kweli? Dr. Nicholas alisema hivi, Pi is a utility token. One important goal of the Pi network is to create a utility-based ecosystem of the apps transaction for a real good and services in the ecosystem rather than just a speculative trading. Unajua speculative trading, kwamba moja ya dhumuni kuu la Pi Network ni kutengeneza mfumo wa matumizi ndani ya ecosystem yake, kutengeneza applications zitakazotengeneza usability ndani ya mfumo wa ekolojia ya Pi, na sio kujikita katika masuala ya kuvizia vizia sarafu ilishuka ikapanda upande nayo. No, hiyo mwachie Bitcoin na ndugu zake. Makofi. Kwa hiyo Pi sio swala kwamba naweka mtaji pale nasubiria ngoma hii ikiingia sokoni najua itaingia kwa bei ndogo ndogo. Mimi nashangaa kuna watu wenye magrupu wanasema, wewe itaanza 0.1 bwana. Crypto mental uchwala hapo. Mwambie kaa pembeni, hii show haiwezi. Hii show ni ya wanahabari. Hello? Kwa hiyo kwa kumwelewa hivyo, Pi inanunua vitu nchini China. Tunamwona huyu mwamba hapa amenunua fridge, huyu hapa amenunua iPhone macho mawili au sivyo, kwa 0.02 na watu wananunua. Labda niongee kitu cha kukufikirisha akili. Are you ready? Kipindi babu yako na babu yake na babu yake wakati wanaishi kwenye dhama za ujima, hakuna civilization, kulikuwa hakuna huduma kama leo. Huyu anawinda, huyu analima. Walihitaji, huyu anahitaji kula ugali na nyama leo, maana kala nyama wewe hadi kichefuchefu. Sasa anataka na ugali, na huyu wa ugali kala miogo ya kuchemsha wewe kachoka.
Mtazamaji, kama tunatazama sasa hivi hapa tuko maeneo ya Lamada Hoteli na tulikuwepo na kampuni ya Pi Network. Hawa ni watu ambao wanajihusisha masuala ya pesa za mtandaoni kama pesa za kidijitali. Walikuwepo na mkutano wao hapa na wadau wao. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kwanza nataka kufahamu majina yako ni nani hasa na ni nani hasa kwenye kampuni ya Pi Network?
Naitwa Mr. Abogasti Njuyui. Mimi ni mwalimu actually by professional. Na kwenye hii project ya Pi mimi ni mwanachama tu kama mwanajumuiya wengine. Lakini nimekuwa kama kiongozi. Yes, hivyo.
Okay. Mkutano wenu umeonekana kuwa na watu wengi sana, idadi ya watu imekuwa ni kubwa sana. Hii watu kujitokeza kwa wingi hasa inamaanisha nini hasa na kampuni yenu hii hapa?
Unajua ulimwengu wa sayansi na teknolojia unavyozidi kwenda, fursa nyingi zinahama kutoka kwenye mazingira ya kawaida kuja kwenye mitandao. Ndio maana sasa hizi kuna watu wengi wanafanikiwa kwa kutumia YouTube tu, Instagram na kadhalika. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanaanza kujua kuna kitu kinaitwa Pi na wakiangalia trend yake jinsi ilivyo, wanaona fursa hii. Na popote pale ambapo watu wanakimbilia kuna fursa. Kwa hiyo tuamini kwamba kwenye Pi kuna fursa. Yes.
Kwa mtu ambaye haifahamu hasa Pi ni nini hasa na itakuwepo Tanzania kwa muda gani, ama ni kuna watu ambao walikuwa na wasiwasi wanauliza maswali wanasema au ndio hizi kampuni zinakuja na kuondoka, unahakikisha nini hasa Tanzania?
Kwanza naomba niseme kitu moja. Pi itofautishwe kabisa na platforms za kuweka pesa upate pesa. Pi sio mradi huo. Pi kwanza utoi hela. Ni bure, uwe na bando lako tu. Una mine Pi bure kabisa. Pesa wako wapi?
Kimya.
Kimya, kwa sababu ni kitu ambacho unaenda kukiishi. Leo hii mtu anajisikia raha kutuma pesa kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa. Why? Kwa sababu ya ni teknolojia ambayo ilikuja, ilitukuta.
Sasa
Na kwa sababu ya kwamba tulikuwa ni watu ambao tunaogopa mabadiliko, tuliikataa.
tulikataa mwanzo.
Leo hii hakuna anayeishi pasipo M-Pesa.
Sasa
Ndivyo ambavyo vitavyokuwa nini? Pi. Yes.
Kwa faida ya watu ambao wako nyumbani, wako wanakutazama sasa hivi, unataka waambie nini hasa sasa ili waweze kujiunga? Wanajiunga vipi hasa? Wanaipata vipi hasa? Na malengo yenu yakoje hasa sasa kwa faida ya wengine?
Kwanza malengo ya core team ambao waanzilishi wa Pi, Pi iweze kumilikiwa na watu wengi sana duniani. Sababu jumla ya sarafu za Pi kwenye mfumo wa blockchain ni zaidi ya bilioni 100. Na duniani tuko watu bilioni 8. Na kiwango cha sarafu ambacho tunakikusanya sisi as a pioneer, as a wanajamii wa dunia ni bilioni 65.
Bilioni.
Yaani 65. Ukigawa kwa idadi ya bilioni 8 inakwenda almost 88.
Kila mtu ana kibunda chake hapo
Kila mtu ana mzigo wake. Kwa hiyo Pi imekusudiwa kuwa sarafu ambayo itakayoweza kuhudumia jumuiya ya dunia nzima kabisa.
na yenye nguvu
Kwa mantiki hiyo ni kwamba mtu yeyote anaweza kuipata Pi bila kujali background alionayo, bila kujali kwamba ana elimu gani. La msingi ana smartphone. Anaingia kwenye Play Store, ana download application ambayo inaitwa Pi Network. Akisha download hiyo application, akifungua itampa option mbili. Option ya kwanza register with Facebook, na option ya pili ku register with phone number. Sasa mimi huwa namshauri atumie ile ya phone number. Akibonyeza pale itamletea sehemu ya kuchagua country code, yani aweke jina lake la kwanza na jina la mwisho. Sio jina la kati, jina la kwanza na la mwisho, na aache kuandika AKA kwa sababu hii sio utani. Yani hii ni kitu kikubwa sana huko mbeleni.
reality kabisa.
Yes. Chini pale atengeneze username. Kwenye username ndo anaweza akaweka AKA ya mtu yeyote. Akienda inayofuata itamletea sehemu ya kuweka invitational code. Sasa kwenye invitational code anaweza akaamua aweke kodi ama asiweke kodi, kwa sababu pia anaweza akajisajili hivi hivi. Lakini asipoweka kodi anakuwa hapati Pi hata moja, anaanza zero. Lakini akiweka kodi ya mtu aliyomwalika anapata Pi. Anaanza na Pi moja. Kwa mfano labda niwasaidie tu wapenzi watazamaji. Kodi yangu mimi ni Stanislaus 85.
Okay.
Basi akifika tu kwenye hiyo sehemu anaweka hiyo kodi, hapo inafunguka, anamalizia some setup, anaruhusu, kuna kidude kinakuwa kinacheza kama mshale pale, ndio sehemu ya kubonyeza kila baada ya masaa 24 ili mzunguko wa makusanyo ya Pi yaendelee
Na kwake uwepo pia.
na kwake uwepo. Lakini pia baada ya hapo anatakiwa atafute jumuiya ya wanapai ili wamsaidie sasa kumalizia setup zingine. Yes.
Sasa la mwisho ambalo utakazungumza na Tanzania.
La mwisho ni kwamba Pi usiogope kuifanya Pi, kwa sababu cha kwanza hutoi pesa, sio biashara ya kusema unawekeza, hapana. Ni mfumo wa kiteknolojia wa blockchain ambao uko mbeleni unaenda kutumika kwa maisha ya kila Mtanzania, kila mwanadamu hapa duniani. Tunaweza kusema kwamba ni ukombozi ujao wa kifedha, kiuchumi kwa kila mwenye kustruggle na maisha.
Sasa
Kwa hiyo sio kitu cha kukiogopa, ni teknolojia. Waliogopa watu kwenye Bitcoin, lakini mwisho wa siku leo hii wanalia kwa nini hawakuchukua.
na tumemsikia mheshimiwa hapa amezungumza kuhusu ajira za watu milioni 8.
Ndio. Ndio. Sasa ajira za watu milioni 8 kwenye ilani au sera ya serikali inaweza kupatikanika ndani ya Pi.
Hii inaweza ikaajili pia.
Ikiwa kama vijana zaidi ya 5,000 au 10,000 wakamiliki Pi coin, alafu Mwenyezi Mungu akaruhusu ikaingia sokoni, sarafu hii ikaanza kutumika na kuwanufaisha.
Asante sana.
Nashukuru sana brother.